Kanisa na nguvu za Mungu. Sasa kabla sijaanza kueleza hayo yaliyopo kwenye hayo maandiko, ninaomba nitoe maana ya maneno matatu. Kwanza nieleze nini maana ya kanisa, halafu mbili nieleze nini maana ya nguvu, na tatu nieleze maana ya Mungu. Tukimalizana na hayo maeneo matatu, tutakimbizana na muda kuzungumza sasa yaliyopo kwenye maandiko hayo. Kanisa ni nini? Mimi tatumia maana mbili. Moja, kanisa ni mkusanyiko wa watu wa Mungu, kwenye mabano kwa ajili ya Mungu. Yaani watu wa Mungu wakikusanyika kwa ajili ya Mungu, hao watu wanaitwa kanisa. Sasa kama watapata neema ya kukusanyika kwenye jengo zuri kama hili, well and good. Lakini wanaweza kukusanyika chini ya mti. Sisi kule kwetu Simiyu, kwenye jimbo langu, yapo makanisa ya chini ya mti. Yaani wakati tunawaza tutajenga wapi, tutajenga lini, kuna mti mmoja pale pembeni tunaanza ibada. So kanisa ni mkusanyiko wa watu wa Mungu. Wengine wanakusanyikia kwenye sebule ya mtu, kwa mzee wa kanisa tunaanza ibada. Mimi wakati naokoka tulikuta ibada zinafanyikia kwenye nyumba ya mtu. Kwa wakati mwingine anachochea maharage kidogo, tunaendelea kuimba pambio, anaonja chumvi, anaunga mboga, tuna pambio. Haya makanisa ya jinsi hiyo jamani yalikuwepo. Yalikuwepo. So tumekuwa kwenye hayo makanisa. Kwa hiyo kanisa ni mkusanyiko. Kama huo mkusanyiko na watu wa Mungu, haijalishi uko wapi, hata kama ni kwenye gari, hao wanaitwa kanisa. Hiyo ni moja. Mbili, kanisa ni nini? Kanisa ni mtu au watu walioitwa na Mungu, walioitwa na Mungu, walioitwa na Mungu kutoka au watoke. Walioitwa na Mungu watoke, watoke kwa kusudi maalum. Kwa kanisa ni watu ambao wameitwa na Mungu. Kanisa sio product ya chama cha siasa, sio zao la chama cha siasa. Kanisa ni zao la neno la Mungu. Ni Mungu aliyesema uwepo, tukawepo. Ni Mungu anayesema iwepo ibada, ikawepo ibada. Kwa kanisa ni zao la Mungu mwenyewe. Ni watu walioitwa na Mungu watoke katika mazingira fulani kwa kusudi maalum. Ndio maana hakuna mtu anaweza akashindana na kanisa na akaweza, kwa kuwa kanisa sio mpango wa halmashauri. Hakuna anaweza kushindana na kanisa. Katika historia yoyote ya vipindi vya kanisa, kanisa limeshinda, limezidiwa silaha, limezidiwa elimu, limezidiwa ujuzi, ila halijawahi kushindwa. Kanisa ni mtu fulani, ni chombo fulani ambalo Mungu analiaminia sana, ndio maana amelitengeneza. Inawezekana naongea na mtu mmoja hapa, wewe ndio kanisa, na usijichukulie rahisi sana. Wewe ni mtu mkubwa sana, maana umeitwa na Mungu kuja kwenye hiyo nafasi ya kuwa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kanisa ni mtu aliyeitwa na Mungu kutoka kwa kusudi maalum. Sasa ili uwe kanisa lazima uwe umeitwa na Mungu utoke mahali fulani. Aha. Sawa. Sasa nisikilize. Wewe lazima uwe na historia yako ya kabla ya kuitwa. Mfumo wako wa maisha wa kabla ya kuitwa lazima uathiriwe na mfumo wako wa sasa wa baada ya kuitwa. Kama hakuna tofauti ya kabla na sasa hivi, wewe bado ni muumini, lakini nachelea kwamba huwezi kuitwa kanisa. So kanisa ni chombo cha kimungu sana. So kuna watu lazima katika mahali fulani kwenye maisha yako uwepo mstari wa kufikirika unaochorwa juu chini, unatofautisha maisha yako ya kabla na maisha yako ya baada. Huu ni wito wa kutoka kwenye maisha ya dhambi. Umekubadilishaje? Zamani uliishije? Sasa hivi unaishije? Zamani ulitafsiriwaje? Sasa hivi unatafsiriwaje? Zamani ulikuwa ni mtu wa namna gani na leo ni mtu wa namna gani? Hicho kinachotokea baada ya mtu kuitwa kuja kwenye maisha haya ya wokovu, hicho ni cha muhimu sana, maana ndio lengo la Yesu kufa msalabani. Yesu hakufa msalabani ili wewe ubatizwe maji mengi. Yesu hakufa msalabani ili wewe uwe mwanakwaya. Yesu hakufa msalabani ili wewe uwe kwenye chama cha kina mama au kina baba. Hapana. Alikufa msalabani watu wabadilike. Kama hakuna transformation, then kazi ya Yesu Kristo ni bure. Sasa lile badiliko lile ndilo ambalo linamfanya mtu aitwe kanisa. Bwana asifiwe nyinyi watu wa Mungu. Hilo ndio linafanya mtu aitwe kanisa. Hauitwi kanisa kwa sababu ya registration ya Kwenye daftari la mchungaji Ezekiel kwamba amekusajili kwamba sasa wewe namba moja utakuwa nani, wewe Mama Neema, wewe ni mshirika wa hapa. Hiyo ni nzuri Mama Neema, hiyo mimi sina ugomvi na yenye na wewe. Kwani mimi na wewe Mama Neema tunagombana wapi? Lakini hiyo haitoshi kukufanya wewe uwe kanisa kama hakuna badiliko. Na waita watu wa Ukonga kwenye mabadiliko. Kanisa la kweli Kristo analolitaka ni lile linalobadilika. Paulo anasema nilipokuwa mtoto niliwaza kama mtoto, nifikiri kama mtoto, nifikiri kama mtoto, ile kama mtoto. Tangia pale nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo yote ya utoto. Jamani, kanisa ni kubadilika. Sasa mpaka Mungu anawajalia watu wakwambie, mpaka wanayaona makosa yako, wakikwambia unanuna. Wewe nani? Wewe ni nani? Kwani unauza shilingi ngapi? Usiambiwe hapa Ukonga. Unanielewa? Sababu Mungu ameshughulika na wewe wawili kimya kimya, huelewi. Inabidi sasa mambo yako ayafahamu huyu, ili sasa ayaseme, labda utakereka ubadilike. Eti unaambiwa mambo yako ya kweli kabisa, hawaja kusingizia. Eti unasema hili kanisa lina maneno. Eti unasema mimi Ukonga maneno. Haya, wapi ambako hakuna maneno? Ambako hawasemi? Na tunayokuambia, kwani tumekusingizia kwamba wewe ni muongo? Tumekusingizia? Umefanya step, umechanganya, sio hivyo. Usiambiwe. Haya, chochote unachokikosea lazima tutakwambia, kwa sababu kuwa kanisa is the matter of transformation. Ni swala la mabadiliko. Jamani, tunasomana eh? Ehe, lazima tubadilike. Hilo ni kanisa. Mbili, nguvu. Nguvu ni nini? Nguvu ni uwezo. Nguvu ni uwezo. Nguvu ni uwezo. Nguvu ni uwezo. Wazungu wanasema ability or capacity to do something. Is the ability or capacity to do something. Ni ule uwezo tu wa kufanya chochote. Kama kuna chochote unaweza ukakifanya, uwe na hakika nguvu imetumika. Sawa sawa eh? Aha, subiri, subiri. Hapo ulipokaa mwili unatumia nguvu nyingi sana kukufanya wewe ukae hivyo ulivyokaa. Ukienda hospitalini utaelewa vizuri. Kuna wakati mwili unakosa nguvu, hata mgonjwa ukimkalisha, ukimwachia anadondoka. Shida iliyoko hapa ni kwamba mwili hauna uwezo wa kukaa. Unamsimamisha, usipomshikilia anadondoka. Mwili hauna uwezo wa kusimama. Chochote unachokifanya, nasikitika kuambia ya kwamba Wakristo wengi hawafahamu hata kumeza mate ilitakiwa wamshukuru Mungu. Unanisoma? Yaani ukifanya linakuja jamaa moja linapokea hivi mate narudisha hivi. Mwili unafanya kazi sana wewe kukumezesha hayo mate yako. Kuna watu wako kule wanatamani wameze mate na haiwezekani. Mambo ya kumshukuru Mungu ni mengi mno. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nguvu is the ability or capacity to do something. Sasa nimemaliza kuhusu nguvu, kuhusu uwezo. Nini maana ya Mungu? Hapo ndio kwenye shida. Oh, mimi nampenda Mungu, nampenda. Ni nani? Mungu ni nini? Mungu kwanza ni muumbaji. Nafikiri tulirahisishe. Tusitafute maana magumu wakati maisha yenyewe bado tunapambana nayo, hatujafanikiwa. Usiongeze ugumu wakati kuna ugumu mwingine. Tunaelewana nyinyi watu? Kuna mambo ya marejesho hapa, sijui vikoba, sijui vitu gani hapa, si sawa? Benki kule. Watu wanapambana, unaongeza tena magumu mengine. Mungu ni muumbaji. Tumemaliza. Lakini Mungu ni nani? Mungu ni nafsi hai isiyo na mwanzo wala mwisho. Mungu ni nafsi hai isiyo, hakuna nafsi hai nyingine yoyote ambayo haina mwanzo na mwisho. Ni moja tu ya Mwenyezi Mungu peke yake. Tuko sawa sawa eh? Au huku Ukonga yuko mwingine ana nafsi hai ya milele huko ambaye hana mwanzo na mwisho. Yupo huku Ukonga? Hawezi kuwepo. Kwa Mungu ni nafsi hai isiyo na mwanzo wala mwisho. Sasa mtu akikuuliza kwa nini Mungu hana mwisho, jibu lake ni jepesi, ni kwa sababu hana mwanzo. So nature inataka vyote vilivyo na mwanzo viwe na nini? Na mwisho. Chochote unachokiona chenye mwanzo, hata kama ni kikubwa vipi, kisikutishe, kina mwisho wake.
Nasikitika sana, hata mimi mwenyewe nina mwisho wangu. Somewhere, sipajui ni wapi. Huyu unayemuona hautamuona. Sio jambo zuri sana kumtolea mfano mtu mwingine, ndio maana najitolea mimi. Sasa ikiwa na mimi ambaye nina mwili mkubwa kuliko wote humu ndani nina mwisho. Sasa sijui wewe, lakini kama mimi nina mwisho basi sijui. Tunaelewana vizuri? Kila kitu chenye mwanzo kina nini? Kina mwisho wake. Mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu sana kuliko milima yote Afrika. Una mwisho wake. There is a day Mungu atafinyanga dunia kwenye mkono wake, kwa mfano wa wewe unavyofinyanga karatasi ukurasa kwenye mkono wako na kutupa kwenye dustbin. Ndio atakavyofanya siku hiyo. Tukae naye vizuri, yule mzee akikasirika ni shida. Tukae naye vizuri, tunyenyekee. Akija kuvurugwa mawazo, anakusanya humo ndani kuna Kilimanjaro na milima mingine yote, kuna Serengeti. Nanielewa eh? Kuna Mikumi, masimba yote yamo humo ndani. Ehe, alafu mamba kule, viboko, bahari zote zile, water bodies kubwa zote zile, ocean nini na vyote yale dunia nzima ni hapa hivi, ni hapa hivi, ni hivi dunia nzima. Na huo ndio utakuwa mwisho wa ule uumbaji. Anasema hivi, mbingu na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto. Yaani whether we like it or not, vitakwisha. Na nisoma, anayebaki kuwa milele ni nani? Sasa huyo Mungu ndiye aliyekuchagua wewe. Yaani umeheshimika, umechaguliwa na Mungu wa milele mkubwa mno. Halafu eti aliyechaguliwa na Mungu mkubwa mno hajiamini katika kuenenda kwake. Mungu kama huyo amekunyoshea kidole wewe. Mkuu wa wilaya tu akikupigia simu hapa kwamba kuanzia sasa wewe unajua ni rafiki yangu, naomba nikutembelee nyumbani. Yaani utatafuta hotipoti za kila rangi kwa jirani, utaenda kukopa taazima, na utatamani kila mmoja ajue kwamba mheshimiwa mkuu wa wilaya ni rafiki yangu, mtu yote aniguse. Na hao wote hao sijui nani mwenyekiti wa nani pale, akishajua wewe na mkuu wa wilaya mko vizuri, nataka nikwambie watatengeneza ulinzi kukulinda. Ukipatwa na baya, shughuli itakuwa ya kwao. Huyo ni mkuu wa wilaya. Sijaongelea mkuu wa mkoa, sijaongelea waziri. Fikiri kuhusu vitu hivyo. Sasa fikiri kuhusu Mwenyezi Mungu. Amekuchagua wewe hivyo hivyo ulivyo. Ni heshima kubwa kuliko maelezo ninayoweza kuyatoa hapa Ukonga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sasa kanisa na nguvu za Mungu. Sasa ninachokisema hapa ni kwamba kwenye maandiko yale mawili niliyokuwa nimeyasoma yote yanazungumzia nguvu ya Mungu. Kwenye hili la Matendo ya Mitume linawaambia subirini ahadi. Ahadi yenyewe kwenye Matendo ya Mitume tungeshuka pale chini kidogo tu tungeiona. Lakini nataka nikuchanganyie kidogo na Luka. Luka anasema hiyo ahadi ambayo Yesu aliahidi inaitwa uwezo wa Mungu, ambayo ahadi hiyo inahusu nguvu za Mungu, kwamba Mungu anawaambia, Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake kwamba kaeni Yerusalemu, kaeni mjini, msitoke. Naomba tuelewane vizuri. Kwa maana ya kwamba amekaa nao miaka 3 na miezi 6, lakini siku Yesu anaondoka, anakaribia kuondoka, yale maneno ya mwishoni mwishoni, ninyi mnajua Watanzania wenzangu, mtu akiongea maneno afa akakata roho, hayo maneno kuyapinga huwa ni shida sana. Sasa mnaongea na Yesu anamwambia sasa mkae mtulie, msubiri kwanza nguvu zije, alafu anamaliza kusema hayo maneno, mnamuona unyayo wake unaondoka kwenye ardhi anaenda juu. Mzee, sasa unatuachaje? Ambia mtulie. Mtulie kabisa, msifanye chochote. Huyo sasa mzee, kwa hiyo kuhusu huyo anaondoka zake. Kwa hawana nguvu. Na Yesu anawaambia ingawa mmekaa na mimi miaka 3 na miezi 6 mkifanya huduma na mimi, bado ninawazuia msiende kufanya huduma mpaka ije nguvu. Na nielewa vizuri? Kwa maana hiyo ni kwamba wangeweza kusema mbona ulitutuma kwenye Matendo ya Mitume kwenye Mathayo sura ya 10, ulitutuma kwenye Luka sura ya 10, tuache twende. Asema ile nguvu ilikuwa ni ya kuazimwa, ni mimi tu niliwabusti kidogo ili mkafanye kazi mrudi. Sasa nataka hiyo nguvu muione wenyewe, mmiliki, muishi nayo. Sasa kwa kipindi chote ambacho kanisa halina nguvu, likae litulie. Mnanisoma vizuri? Kanisa lilivyo designiwa na Mwenyezi Mungu, Linakuwa na vitu viwili: maarifa ya Mungu, Biblia, kujua Mungu, Yesu alitembea juu ya maji, alifufua Lazaro. Hizo zote ni nadharia tu hizo. Yaani kuzijua hizo ni jambo la kwanza la muhimu sana. Informations about God, the word of God. Kulijua ni muhimu sana. Alitembea juu ya maji, walikula mikate. Unajua siku ile Yesu akamwambia Petro njoo. Yaani hizo information ni za muhimu uwe nazo. Lakini ukiwa na taarifa hizo peke yake wewe kama kanisa hazitoshi kwenda kusema habari za Yesu. Yesu anawaambia kaeni mtulie, ingawa hizo taarifa zote na hiyo elimu yote mnayo kwa miaka 3 na miezi 6, lakini bado hamjaqualify kwenda kuanza kueleza watu habari zangu. Mpango ni kwamba mkawaeleze watu habari zangu wanijue. Katika ile kitabu cha Luka tumesoma, dunia nzima wapate msamaha na ondoleo la dhambi. Lazima mkawaambie, lakini hamwezi kuanza kuambia tu, mjifungie kwanza ndani, mtulie mpaka nguvu ije. Kwa hiyo zile taarifa walizonazo za kuhusu Mungu, mbinguni, uzima milele, mapepo tumetoa, kiwete katembea, kiziwi, zote hizo zilikuwa ni nzuri, lakini zilikuwa hazitoshi. Anawaambia kanisa ni combination ya information and the what? And the power. Kwa kama kanisa likiwa lina taarifa zote halina nguvu, litakuwa na ufanisi hasi. Halitakuwa na ufanisi. Nataka niongee na kanisa la hapa Ukonga. Mimi siwajui, lakini nalijua kanisa la Tanzania. Kanisa la Tanzania linaweza kukalili mistari, kufahamu vitu, kusimulia habari za nguvu ya Mungu, lakini halina nguvu. Inawezekana sio ninyi, lakini naongea kwa ujumla. Halina nguvu. Haliwezi kumdhihirisha Mungu. Nikisema kanisa unarudi kwenye maana zangu zile mbili. Haliwezi kumdhihirisha Mungu watu wakamuona. Na Mungu ili aonekane kwenye watu, soma katika vitabu cha Matendo ya Mitume vizuri. Mungu hafunuliwi na diplomasia. Mungu anafunuliwa pale nguvu inapokuwa imetumika. Mahali popote Mungu alipojifunua kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, walitengeneza mazingira ya nguvu ya Mungu ifanye kazi. Sio informations. Kule kwetu sisi wachai wamo kanisani na wanaimba kwaya. Sijajua huku kwenu. Eh? Kwa hiyo utamwambiaje kama ni mambo ya mistari ya Biblia anaijua na ni mchawi na usiku analoga na asubuhi anaimbisha hapa. Kwa kinachoweza kutofautisha wewe na mtu mwingine ni nguvu itokayo kwa Mungu, ambayo hiyo nguvu inaenda sambamba na maelekezo ya kibibilia ulionayo. So kanisa ni neno. Unanielewa vizuri? Aha. Sasa unisikilize. Kwa nini kanisa linahitaji nguvu? Moja. Kwa nini kanisa linahitaji nguvu? Moja, ili limdhihirishe Mungu. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Mungu akitaka kufahamika duniani anakutengenezea jambo ambalo kwalo nguvu yake itaonekana. Kuna wakati walikuwa wanazaliwa watu wana shida. Unakumbuka ile Yohana eh? Wanafunzi wa Yohana sura 9 wanafuata. Bana, hivi ni dhambi ya nani huyu mpaka akazaliwa kipofu? Ambia sio, hamna swala la dhambi hapa. Yaani kuna wakati Mungu anatengeneza wale watu wa mpira, ana assist alafu anafunga mwenyewe. Kwamba anaamua kutengeneza tatizo ili kupitia hilo tatizo watu wamjue yeye. Lakini ili watu wamjue Mungu kwenye hilo jambo, nimesema tatizo, inaweza ikawa sio tatizo, jambo jingine lolote. Lakini ili Mungu amjue, lazima kuna namna ambayo matumizi ya nguvu yataonekana. Sawa sawa? Utanielewa. Haya, mbili. Nguvu. Kwa nini kanisa linahitaji nguvu? Linahitaji nguvu kwa sababu hakuna mabadiliko kanisani bila nguvu. Mliosoma physics, usiwe unakimbia masomo kwa sababu mengine unakimbia darasani, unakutana nayo madhabahuni. Mliosoma physics, usikimbie mchakato wa Mungu. Kuna mtu mmoja anaitwa Isaac Newton. Isaac Newton, mwanafizikia huyu mashuhuri sana, aliwahi kutoa kanuni, sijui ni kanuni au ni sheria za mwendo. Naomba ninukuu chache, sijui kama ni moja au mbili, lakini ziko tatu.
Aliwahi kusema hivi, an object will remain at its state of rest or uniform motion unless acted upon by an external force. Alisema hivi, sijanena kwa lugha. Alisema hivi, alisema bwana, unenaji huu ni mzuri. Ambia sio unenaji. Alisema hivi, object ni kitu chochote, kama hii niliyoshika hii madhabahu yetu ni object. Hiyo speaker ni object. Hicho kiti ni object. Nashindwa nawe kukuita object, lakini object chochote. Sawa? Ehe, unaelewa vizuri? Anasema hivi, object itabaki kwenye hali ile ile. Kama ilikuwa imetulia, itaendelea kuwa imefanyaje? Imetulia. Kama hiyo object ilikuwa kwenye mwendo, basi itaendelea kubaki kwenye nini? Kwenye mwendo, bila kubadilisha uelekeo na bila kuongeza mwendo kasi ama kupunguza. Itabaki katika hali ile. Yaani kila kitu kitabaki kwenye hali ile ile. Ili kisibaki kwenye hali ile ile, anasema unless acted upon by an external force. Ili kile kitu kisibaki kwenye hali ile ile, lazima itumike nguvu iliyo nje ya hicho kitu. Yaani kwa mfano, hii madhabahu imetulia. Ili isibaki kuwa imetulia, lazima mimi ni exercise power, lazima nifanye hivi. Unaona imebadilika, samahani, lakini nimebadilisha kwa nia njema tu. Sio kasema huyu anadharau madhabahu. Unaelewa kifanya hapa? Kilichofanya hii kitu igeuke ni maneno au ni nguvu? Tunasomana vizuri? Ehe, kwa sababu nguvu ni maisha. Nguvu ni nini? Sikiliza. Vitu vyote vya kimwili vimewekwa vitusaidie kuelewa vitu vya kiroho. Kama ambavyo wewe kwenye maisha yako ya kawaida huwezi ukaendesha maisha yako ya siku siku ikaenda bila kutumia nguvu. Ukitaka kupika ni nguvu, ukitaka kukaa ni nguvu. Uta exercise power throughout mpaka jua linazama, mpaka panakucha. Kwa sababu nguvu ndio kila kitu kwenye maisha yako. Sasa wewe kwenye ufalme wa Mungu ulitegemea nguvu haina nafasi. Isaac Newton anasema lazima itumike nguvu. Kwa hiyo ukitaka chochote kimove, ukitaka chochote kitikisike kwenye maisha yako, unataka uchumi uende, afya ikae sawa, mahusiano yakae vizuri, yaani unataka kufanya chochote kitokee kwenye maisha yako, wewe power. Ni sawa eh? Vinginevyo utabaki na Biblia yako kubwa iliyonyeshewa mvua mpaka zipo haiwezi kufunga, ilikuwa nyeupe, kurasa zake zimekuwa za kahawia. Una kitabu chako cha nyimbo za uzima tele, hakina nyimbo za kwanza mpaka namba 10 hazipo. Biblia yenyewe haina mwanzo na ufunuo. Umeng'ang'ana na vitabu vyako vya nyimbo za wokovu sijui na mafundisho ya Sunday school, lakini una maneno mengi, lakini ufanisi wewe kwamba ni Mkristo, hata barozi wa nyumba 10 hakujui. Hata baba mwenye nyumba aliyekupangisha wewe hajui kama amepangisha mtu wa Mungu kwenye nyumba hii. Hata kwenye ukoo wenu hawana taarifa za uhakika kwamba wewe unampenda Mungu. Na ndio maana Wakristo wengi sana, nimefanya utafiti mwaka 2016 mikoa yote ya kanda ya Ziwa, Dar es Salaam nilikuja kidogo, sikuja Ukonga, nikafahamu kwamba Wakristo wengi sana wanaishi maisha ambayo hawakuyataka na hawayataki. Sasa niambie, kama wanaishi maisha wasioyataka, kila siku wanagombana na yale maisha na hajawahi kubadilika, niambie shida iko wapi? Maana Mungu Baba wanaye, Mungu Mwana wanaye, Mungu Roho Mtakatifu wanaye, Roho wanaye, karama wanazo, vipawa wanavyo, miujiza wanayo, nini wanavyo, wameshindwaje? Kwa nini hawa Wakristo hawezi kuleta jipya duniani? Si kama wewe kujiuliza jambo hilo. Maombi ya Wakristo yanayojibiwa vizuri ni ya kuombea chakula. Mengine yako wapi? Sababu hatujawahi kuombea chakula tukasema tusubiri majibu ya Bwana. Mimi niko pale, mama umeandaa chakula, unaomba useme mchungaji, baba askofu, subiri kwanza tuwe na hakika kwamba Bwana katujibu au bado. Kwa tumbo hili mama utanilaumu. Wewe subiri majibu, mimi nakula. Hiki kifungashio nilicho nacho sio cha kuchezea chezea hiki. Hehe. Haleluya.
Kwa maombi yanayojibiwa kwa walokole ni ya kuombea chakula. Naongelea katika ujumla, mimi siwajui ninyi. Unanisoma eh? Lakini the rest hakuna maombi yanayojibiwa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu, sijui nikisemaje. Nguvu ni kitu ambacho kinatakiwa kiingie kwenye kila kitu anachokifanya Mkristo. Yaani kwenye maombi, maombi yako kama ni maombi, haijalishi unaomba una crow. Maana walokole sasa hivi Ezekieli wana shida sana. Anaweza kaomba utafikiri yuko JKT, ana crow, baba karabo sikitiki, ana crow. Sasa wewe haya maombi yanachujwa. Yaani usifikiri ukikrow ndio Mungu anajibu haraka. Kwenye maombi kunatakiwa iwemo nguvu ya nani? Kwenye kuimba inatakiwa iwemo nguvu ya nani? Kwenye kuongea kwako iwemo nguvu ya nani? Kwenye kukiri iwemo nguvu ya nani? Kinachobadilisha sio sauti inayokwenda juu. Kama nguvu huko ndani hakuna, usiuharibu uumbaji wa Mungu kwa kupandisha sauti wapi? Juu. Bana, hakuna kitakachobadilika. Na wewe ni shahidi. Wingi wa mikesha haubadilishi chochote. Wingi wa maombi haubadilishi chochote. Is the matter of power. Wakristo nisaidieni kuamka kwenye jambo hili. Kule kwetu wale prayer warriors, sijui huku kama wapo tofauti na kule, ndio maana nakuja kujifunza kwenu. Prayer warriors wote waombaji mashuhuri kule, maisha yao cha kutumaini sina. Wote sina cha mkononi. Kila siku sina cha mkononi. Sasa wewe si ni muombaji? Mbona cha kutumaini sasa huna kila? Yani kwa nini? Yani kabisa hivi unanielewa kizungumza hapa? Ni maombi gani leo? Leo ni mwaka mpya sasa. Haya ni mwaka mpya, tunataka tumshukuru Bwana. Wewe utasimama mshukuru Mungu kwa lipi ambalo lionyeshe kwamba kwa kweli waliomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wao wana kitu cha tofauti kwa ushuhuda huu. Wewe una ushuhuda gani? Kwamba nimeanza mwaka salama, nimemaliza mwaka salama. Kwani kahaba amefia njiani? Jambazi amefia njiani? Mchawi hajamaliza mwaka? Think twice. Wewe ni mtu muhimu sana. Umeitwa na Mungu mkubwa. Nataka nione ukifanana naye. Unanielewa? Nataka ufanane naye. Unajipya lipi wewe? Unajipya lipi? Unajua mimi natupa jiwe gizani, nani mpata ndio huyo huyo. Mimi hata sijui naongea na nani hapa. Unajipya lipi? Kwa sababu kinachopungua ni nguvu, sio maombi. Kinachofanya kitu kibadilike ni nguvu. Maombi kama ndani mwake hakuna nguvu, haiwezi kufanya chochote. Na ndio maana wanafunzi wala anawaambia, kaeni humu mtulie, msitoke mpaka ije nguvu kwanza. Ikija nguvu ndio mwanze kutoka sasa. Lakini kama nguvu haijaja, mtulie. Kama mna bando zenu, weka bando, gawaneni, wekeni wifi pale hotspot, chati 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 chati. Ingieni kwenye magrupu, anzeni kuchati. Mtulie humu ndani. Sababu nguvu ni kitu cha muhimu sana kinachoweza kuamua kuhusu maisha yako wewe. Haya, labda mimi niwaulize vizuri. Hakuna huku kwenu. Huku kwenu hakuna labda kwa mfano hawa Wakristo wenzetu, hata kama sio kanisa hili, ambao wanaamka wamenyolewa nyolewa kidogo kichwani, haitokei? Eh? Nisiko naongea mambo ya Simiyu hapo huko hayapo. Yanatokea baba, mzee wangu, yanatokea. Ehe. Wewe mzee, kama mzee wangu kasema anatokea, nani anapinga? Barikiwa mzee. Barikiwa sana. Asante. Hakuna labda watu mnachanjwa chale kidogo, shwa, unaamka asubuhi, tap, tap, usiku. Hamjawahi kusikia shuhuda za jinsi hiyo? Mama, umewahi kusikia? Hujasikia. Ameokoka sana huyo, ananena kwa lugha mno. Mama, umeshasikia? Wakristo wa Pentecost. Si ndio? Mama, umewahi kusikia? Labda niwape za kwetu labda kidogo.
Haya. Sisemi hivi kuonyesha kwamba hakuna kitu. Nataka nikwambie hivi, tuna hatua nyingine za kupiga mbele. We have more steps to make. Sawa, si ndio mama? Kule kwetu tuko jirani kidogo na Kigoma, eh? Kuna kijana mmoja ameokoka kama nyinyi, aliamka usiku wa manane hana meno mdomoni hata jino moja. Kuna madaktari humu ndani? Jamani, kung'oa jino moja daktari mchakato wake ukoje? Si unajua kwamba daktari inabidi achome sindano eh? Kupunguza maumivu eh? Au kwenu huku ganzi hakuna? Au nyinyi mnapiga ngumi tu jino linadondoka hivi? Daktari anachoma sindano ya ganzi kupunguza maumivu. Still daktari anang'oa jino, unalisikia linauma na sindano ya ganzi imewekwa. Wenye meno wote poleni sana ambao mmepata changamoto hizi. Siwakumbushi maumivu, lakini nawaonyesha. Pamoja na ganzi bado waliweza kusikia nini? Maumivu. Sasa mchawi kaondoa meno yote 32 kwa mpendwa Mpentekosti. Hamna ganzi na hayaumi, hakuna damu, hajavunjikia jino hata moja, na ameokoka. Ukimwambia tunene kwa lugha ananena kuliko wewe. Na meno amefanyaje? Mzigo wote amechukua. Unanielewa vizuri? Wewe ungefanyaje wewe? Kwa jinsi tunakufahamu hapa kanisani ndio mzigo wote pap haupo. Ungekuja kanisani wewe? Nachowaambieni ni vile tu kwamba huyu amechukuliwa meno yanayoonekana. Si unanisoma vizuri? Yanayoonekana, lakini nikwambie hivi, wakiamua kutufanyia hiyo sijui ni nini, itakuwa dharau. Meno ya watu wengi sana kule Simiyu, kule, sio huku, yataondoka. Yaani siku tukutana wote vibogoyo, naona naambisha sifa. Ivisha wewe hapo. Mimi ndio sasa Jumatano. Haya, na tusimame sasa, tuminulie Bwana mikono juu. Meno yote hakuna. Kwa tuwe makini sana. Lakini vile vile nisikilizeni. Hizo nguvu za giza zikishagundua sisi hatuna nguvu, zinaathiri maeneo mengi ya maisha yetu. Kwani uchumi uko wapi? Uchumi uko wapi? Uchumi uko wapi? Uchumi uko wapi? Uchumi, hela ziko wapi? Yaani ukikutana na mtu ana biashara ambazo hazieleweki eleweki, wewe mwambie tu Bwana asifiwe. Utajua mimi na mtumishi wa Bwana. Sisemi kwamba usianze kuchukua hatua. Mimi na encourage watu waanze kufanya biashara za kiuchumi kuanzia kwenye level ya chini. Mboga mboga kidogo weka kwenye beseni. Lakini sio beseni leo mwaka wa 10. Takukimbiza na beseni lako hutaamini macho yako. Huwezi kufanya biashara hiyo miaka 10. Tunataka kujenga sisi magorofa hapa, tunajengaje? Unanisoma? Hela ziko wapi? Hakuna hela. Wale wapendwa, ninyi mnanielewa. Kila unapopata pesa unapata tatizo, unapata pesa unapata tatizo. Ndio maana uko hapa. Mfanyabiashara nadhani nafuu ya wafanyakazi. Wafanyakazi wako hapa. Mshahara unatoka tarehe 23, tarehe 22 au 20, simu zinaanza. Mama mdogo, huku bibi amezimia. Huku shangazi. Huku kwa kweli nyumba imeungua, TV mama mdogo. Unanielewa ninachokizungumza hapa? Unapofikia kwenye mshahara ulishaanza kuconsume pesa yako kwa madeni. Kwani madeni yasiyolipika kwa wafanyakazi unafikiri wanaelewa kwamba ni nini? Nyuma ya haya madeni kuna vitu vya kushughulikia. Biblia inasema kwenye Marko, hawezi mtu akaingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mtu, ndipo atateka vitu vyake. Somewhere mikono yetu imefungwa, hatuwezi kuamua chochote, hakuna nguvu. Tumebakiza maneno matupu. Unajua katika ulimwengu ujao mimi niko katika enzi. Mimi unajua niko juu tu wala siko chini. Mimi ni kichwa sio mkia. Uhalisia unakataa. Walokole, mmetoa wapi haya maneno ya hivi? Mnatudanganya mpaka sisi wachungaji wenu. Nasema hivi, nguvu ya Mungu inahitajika ili kuleta mabadiliko. Sasa anasemaje Isaac Newton? Anasema the heavier the object to be accelerated, the more the power is needed to accelerate the object. Kadiri mambo yanavyokuwa magumu, tunaongeza nguvu.
Kuna watu akiwa mambo magumu wanaanza kulia. Mchungaji. Tena wamekuja tena. Haisaidii. Unanisoma? Hawa Wakristo Ezekieli, Wakristo wa huku wa nani, mimi sijui Dar es Salaam, lakini Wakristo ambao mambo yakiwa magumu wanalia tu. Baba nitieni moyo, napitishwa. Nitieni moyo jamani, waambieni mwenyekiti wa kina mama aingilie kati kwenye jambo hili. No. The heavier the object, the more the what? The power. Hey. Kulia inasaidia. Tangu umetupia taarifa zako kwenye magrupu ya WhatsApp na Facebook na yamesaidika? Hamna. Wakristo wanahitaji kufahamu namna ya kuishi maisha yaliyojawa na nguvu za Mungu wao kama kanisa. Zirudi zile zama ambazo wazee wetu walikuwa wakiimba wimbo wowote nguvu ya Mungu inashuka. Kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa ina flow out kutoka ndani mwao, ilikuwemo ndani, hazina ilikuwa kubwa. Yaani hata wakiimba wimbo ambao sio wa sifa wala sio wa kuabudu, lazima manifestation itaonekana tu. Sababu wana nguvu. Mchawi mmoja akamwambia mlokole mmoja hivi, "Nachezea mimi. Haya, tutaona kama alikuwa mjamzito, kama utazaa. Wewe nimeoshwa mimi kwa damu." Yaani mipasho ya walokole. Hivi unajua mlokole akiwa anampasha mtu, alinifia msalabani na kwa damu yake ameniosha. Nataka niwaambie hivi, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari inasema mtapokea nguvu. Ninazo nguvu, wewe unitishi. Unasikia? Ukikoti hizo quotations za maandiko unakuwa umekoti maandiko sahihi wala hujakosea. Lakini maandiko yale, kumbuka hii Biblia tunaitumia wote. Shakutana na mganga wa kienyeji anaagua watu kutumia kitabu cha Zaburi na wanapona. Biblia hiyo hiyo. Sijui anavyofanya. Kwa kusoma andiko usizani kwamba inatosha. Kulijua andiko kwamba hili haitoshi. Hizo ni information zikusaidia kupiga hatua nyingine wapi? Mbele. Na wakati mwingine kwenye maombi unaanza kusema, Baba ulisema mwenyewe katika andiko. Ni kweli alisema. Kinachobadilisha ni nguvu ambayo alishakwambia uwe nayo ili ipite kwenye hayo. Jamani, ikiwa malaika Gabrieli alikuwa analeta majibu kwa Danieli na akazuiliwa siku 20, malaika hajawahi kuchepuka, maskini ya Mungu, hajawahi kuiba cha mtu. Hivi tunaelewana? Hiki kizazi kweli kinaleta masiala na hii na huu ufalme wa giza. Hivi mnaleta mchezo nyinyi? Hivi kuna mtu anafikiri kama mimi? Mnafikiri kama mimi au niko duniani hapa peke yangu? Unaelewa kuhusu Gabrieli ambaye ilibidi asaidiwe ndio mambo yaendelee? Chukua hatua. Unahitaji kuwa na nguvu za Mungu za kutosha. Haya, unawezaje kuwa na nguvu za Mungu? Yako mambo mengi sana. Moja, ishi neno. Sio soma. Ya, ishi neno. So kuliishi neno ni zao la kujifunza neno, sio zao la kusoma neno. Don't just read the word, but study the word and live the word. Make the word of God your life. Ishi neno. Kwa ukiliishi neno kunafanyika kitu kinaitwa saturation. Yaani unavurugwa na neno. Yaani nikisema kuvurugwa ni nini? Huo ni mchakato wa muhimu sana kwenye kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Athirika. Uathirike na nini? Na neno. Yaani mtu akikaa na wewe nyumbani kwako, siku na ile unajua ukikaa na mtu tunajua huyu atakuwa mhaya huyu. Yaani sio na wewe? Yaani kuna mtu akikaa na wewe tu dakika 5 hamjuani? Sasa sio mhaya kweli huyu. Unaelewa eh? Ukikaa na mtu kidogo atakuwa mkulia eh? Ndio mkulia huyu eh? Ukikaa na mtu kidogo muha huyu, huyu bishi. Sio kwamba waha ni wabishi. Natolea mfano. Jamani, sitaki kuacha ugomvi hapa. Oh.
Hivi unanielewa vizuri eh? Kuna kitu ambacho kimetuathiri ambacho watu wanaweza kukiona kwa urahisi. Tuko sawa sawa? Ehe. Makabila yetu yametuathiri. Tuko sawa sawa eh? Ehe. Tumeathirika. Kwa yale yanaonekana kwa sababu yako kila mahali kwenye maisha yetu. Mama, unanielewa mama? Yako kila mahali kwenye maisha? Ehe. Yaani hata akitembea tu mimi najua bana ni sawa. Uwene ni kopo ni wachu. Ehe, umenielewa? Sitaki nionyeshe wanavyotembeaga wakiwa kule, huku wanatembea vizuri. Ehe. Ehe. Sasa unanielewa vizuri kwamba yani kabila lake Msukuma anafahamika, si ndio eh? Ehe. Akiongea ya huyu ni Msukuma. Si unaelewa vizuri? Kabila lake limemwathiri. Yani unaweza ukaliona. Unaweza ukaishi na mtu ukafahamu huyu atakuwa na hela sana. Ushakaa na watu wa jinsi hiyo, huyu atakuwa na hela sana. Ina maana uchumi wake umemwathiri, unawahi kuonekana. Sawa eh? Ehe. Huyu atakuwa na hela au kama ana cheo kidogo, sasa huyu atakuwa huyo ni bosi, huyu atakuwa ni bosi eh? Yaani jinsi huyu ni yani cheo. Ubosi wake umemwathiri. Mimi nimewahi kuwa na mkuu wa wilaya kanisani kwangu mpaka uambiwe. Hehe. Wewe kwako ni nini kilicho? Kumbuka Yesu alikufa kwa ajili yako, kakupa Roho Mtakatifu kama yeye, lakini bado pamoja na Yesu kwamba na yeye yumo ndani mama, bado watu wakikuangalia wanaona kabila tu. Wakikuangalia wanaona matabia yenu tu ya ukoo wenu. Yaani pamoja na yeye kuhamia ndani, watu hawamuoni Yesu wako mpaka ujitambulishe. Hivi unajua mimi nina Yesu? Hawamuoni sasa. Unanielewa kizungumza hapa? Hivi unaelewa kwamba naweza nikaongea neno hapa likaleta kizaazaa? Yaani unakuta hata mke hajamuona Yesu wa mume wake. Wanaishi, kuna watoto. Nataka niseme wanavyoishi. Wanaishi nyumba hii. Na, chumba hiki. Na, nani kimoja. Lakini mke hajawahi kumuona Yesu. Yaani kwenye maisha yake akasema asante Mungu kunikutanisha na huyu mwanaume, maana Yesu wake anaonekana. Hawajawahi. Mimi siongelee mambo ya madhehebu hapa brother. Nataka uwe na nguvu ubadilishe hii nini mji wenu unaitwaje? Ukonga ibadilike. Maneno matupu hayavunji mifupa, Waswahili walisema. Fanya vitu vibadilishe alama hapa. Tunaelewana? Unaishi na mke hujawahi kumuona Yesu wake. Mlifunga ndoa maskini ya Mungu hapa. Keki iko wapi hapa? Safi. Ukumbini tukaharibu kila kitu. Lakini Yesu wa mke, mume hajawahi kumuona na wanaishi nyumba moja. Anaonaga tu kabila, mila zao. Unanielewa vizuri? Ehe. Yesu hana kazi kwa watu. Tuna Yesu mdomoni. Hajatuathiri. Sisi sio waathirika. Amekufa lakini hatujaathirika na kifo chake. Nguvu haiwezi kuja. Yule mkuu wa wilaya yani unakuta kabisa anaokota okota vikaratasi mle ndani, watu wamekula bigiji, wametupa nani? Anaokota anasema, unajua nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana inatakiwa kuwa safi. Yaani kabisa unamwona anahangaika. Mtu mwingine hapa muuza bangili mmoja hivi anatusumbua, hawezi kufanya usafi wa kanisa. Mkuu wa wilaya hivi unanielewa? Yaani kuna mtu anafikiri amesha mahali alipofika ni pakubwa. Pakubwa gani wewe? Hata baro mjumbe hakufahamu wa mtaa wako. Huyu mkuu wa wilaya anateuliwa na rais, anaokota takataka kanisani anasafisha. Wewe mjasiriamali wa mboga mboga unatusumbua nini hapa? Unaona nikikunja uso unavyokuwa mgumu kueleweka eh? Tunasomana humu ndani? Haya, nataka nimalize sasa. Nisikilize. Acha neno likuvuruge. Yaani mtu akikaa na wewe kwenye basi, mnaenda Simiyu kumsalimia mchungaji, ndio sasa hizi salama. Kila anakuangalia tu. Wewe unasali wapi wewe? Unaona? Yaani jinsi anavyokuonaona tu, yaani moyoni unaanza kumwathiri kwamba wewe ni waki Yesu Yesu. Yaani wewe unasali wewe mimi sisali popote. Anakung'ang'ania hamna. Wewe utakuwa wewe unasali tena, utakuwa unasali makanisa ya walokole wewe. Unanisikia eh? Kwa sababu ndivyo umeathirika. Yaani watu wengine wanaweza kuona. Biblia inasema na hiyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, watu hao wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliyeko wapi? Yaani unaishi maisha ambayo mdomo wako hausemi, maisha yako yanasema.
Ezekieli, njoo malizia iliyobakia.